Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea hapa ndani ya chaneli ya Top 5 Media siku ya leo ni kuhusiana na sakata ambalo limeweza kuibuka kuhusiana na mchezaji wa klabu ya soka ya Yanga raia wa Ghana. Hapa tukienda kuongelea mchezaji anaofahamika kwa jina la Super Bernard Morrison ambaye ameonekana kwa sasa kuanza yale makeke yake ama kuanza vile vimbwanga vyake ndani ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Ikumbukwe kwa upande mwingine, siku ya jana tuliweza kukusogezea taarifa hapa hapa ndani ya chaneli ya Top 5 Media kwamba mchezaji Bernard Morrison ameweza kuchelewa kuripoti kambini. Hii ni mara baada ya kocha wake Mohamed Nasreddine Nabi kuweza kulalamika na kusema kwamba mchezaji huyo amekuwa na utomvu wa nidhamu mara kwa mara, na za ndani kabisa ni kwamba mchezaji huyo inavyosemekana kwamba ana ugomvi na kocha wake. Kuna za ndani kabisa vitendo ambavyo Bernard Morrison anavifanya vinamfanya kocha wake Mohamed Nasreddine Nabi kuweza kuchukizwa na tabia zake. Mara kwa mara Morrison ameonekana kurejea nchini kwao Ghana, huku wachezaji wengine wakiendelea kusalia kambini ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Na siku ya jana ndani ya Top 5 Media tuliweza kukusogezea taarifa hiyo murwa. Sasa kwa upande mwingine, siku ya leo kupitia kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Mohamed Nabi ameweza kufunguka maneno mazito kuhusiana na sakata la mchezaji Bernard Morrison kuchelewa kufika kambini. Kwa upande mwingine, tumeweza kumshuhudia Bernard Morrison ameweza kuwasili tayari katika nchi ya Tanzania. Kwa hiyo kwa upande mwingine, mchezaji huyu kwa sasa yuko nyumbani kwake na bado hajaripoti katika kambi ya Yanga. Tutakwenda kuambia sababu ambazo zinamfanya Bernard Morrison kuto kuripoti katika kambi ya Yanga, na tayari uongozi wa klabu ya soka ya Yanga umeweza kulifuatilia sakata la mchezaji huyu, kwa nini haendi ndani ya kikosi cha kambi ya Yanga. Na kwa upande mwingine, sakata hili linashughulikiwa na CEO wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Sasa kupitia Nabi ameweza kufunguka na kusema hivi: sina tatizo na mchezaji kuomba ruksa, hata mimi kama kocha huwa naomba ruksa, lakini unaheshimu muda wa kurejea kazini. Siwezi kuwa na furaha na mchezaji ambaye hana heshima na klabu. Hakuna star mkubwa kuliko hii timu. Ni bora kumchezesha mchezaji chini ya umri wa miaka 20, yani under 20 ya Yanga Sports Club, kuliko kumchezesha mchezaji ambaye hana nidhamu. Kocha Nabi akaendelea kusema hivi: huwa nakutana sana na maswali kwamba kwa nini mchezaji fulani hapewi nafasi. Nitakapoanza kuchukua hatua kali, sitaki jibu swali ni la namna hiyo. Nafikiria hili linapaswa pia kuzingatiwa na mashabiki. Tuko hapa Yanga kwa ajili ya kazi na sio mambo mengine ya nje ya hapo. Huyo ni kocha Nabi akitoa yake ya moyoni kwamba mchezaji anapoomba ruksa basi ule muda ambao anaopaswa kurejea kambini basi angetakiwa kurejea na si kuchukua maamuzi yake binafsi. Kwa hiyo Nabi ameweza kuchukizwa na kitendo cha mchezaji Bernard Morrison kuchelewa kuripoti kambini, na alitakiwa ripoti kambini kabla ya Yanga kucheza mchezo dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Ihefu, na mchezo huo Yanga waliweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Kwa hiyo Nabi amesema hata mwenyewe uaga naomba ruksa, lakini anaripoti ule muda ambao alipanga kurejea, labda kama hata mtu kichelewa chelewa siku chache na si siku nyingi. Lakini za ndani kabisa ambazo tumeweza kuzipata ni kwamba kuna taarifa zinadai kwamba mchezaji Bernard Morrison kuna baadhi ya madai ambayo anaidai klabu ya soka ya Yanga katika sakata lake la usajili kutoka ndani ya Simba na kujiunga na klabu hiyo. Kwa hiyo inavyosemekana kwamba mchezaji huyu ameanza vitimbwi na vioja kwa sababu anaidai klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Hizo ni za ndani kabisa ambazo siku ya leo zimeweza kutufikia kwamba mchezaji huyu anataka alipwe fedha zake, ndiyo maana ameanza vituko vyake vile ambavyo amezoeleka kuvifanya mara kwa mara. E bwana, nenda eneo la comments ka comment, una nini cha kuwashauri viongozi wa Yanga mara baada ya kumsajili Bernard Morrison wakati pia alishawahi kuondoka na kuikimbia Yanga na kujiunga na Simba? Nenda eneo la comment ka comment. Asante, bye bye.